Kufuatia kwa sitofahamu ya Haji Manara kwa kuachana na wake zake wa mara ya mwisho wawili ambao walikuwa maarufu sana kwa sababu ya picha mbalimbali, kama unavyoona hapa, alikuwa anatoka nao sehemu mbalimbali wote wawili, ambao mmoja alikuwa anaitwa Rushaynah na mwingine alikuwa anaitwa Ruby. Haji Manara kupitia kipindi alichokifanya na Wasafi FM amefunguka mambo mbalimbali yaliyokuwa yanaendelea kwenye ndoa, lakini mojawapo lililogusa hisia za watu wengi ilikuwa ni hili la kwa nini alimuoa Rushaynah, ambaye alikuwa ni wa pili kutoka mwisho kuvunja naye mahusiano ya ndoa. Haji Manara amefunguka kwamba hakuwahi kabisa kumpenda mwanadada huyu, alimuoa tu kwa sababu alitaka kumkomoa mke wake Ruby ambaye alikuwa naye. Anasema Ruby alikuwa ni mwanamke mnyenyekevu aliyekuwa anapendwa hata na ndugu zake, lakini pia ameongeza kwamba Ruby hakuwahi kushirikisha mambo yake binafsi ya ndoa na watu aliokuwa anajuana nao kwa kupitia mme wake Manara. Msikilize hapa Manara mwenyewe akizungumza jambo hili.
Zama wakati aliruhusu kutaka kabisa, sikuwa kabisa kabisa, lakini unajua zile, unajua wale wanawake ambao ukirudi nyumbani yani huna ile furaha, yani ile amani.
Ukutaka kuoa mke wa pili.
Na mimi nilikuwa nampenda kweli Ruby. Kwa hiyo nia yangu nioe. Unajua sisi wakati mwingine tunasema naoa huyu ili nimtie adabu ajirekebishe.
Ajirekebishe.
Kwa sababu kuna vitu nilikuwa mimi kulalamika, simu kupekuana, yani maisha yani si unajua?
Mwe mnatutiaga adabu.
Yani maisha ya kupekuana, maisha huna raha ukirudi nyumbani, hiki complain hii. Nikaona kwa hiyo nilivyompata yule nikasema hebu nione. Dadangu Zama akanifuata. Tukakaa karibu 2 hours. Zama ni rafiki yake mkubwa sana. Of course sio alikuwa, amekuwa rafiki yake baada ya kuona mimi.
Ndio.
Na nilimpenda sana, na nampenda sana. Nikamwambia Zama, sioi kwa sababu mwanamke nampenda. Wallahi nilimwambia sana.
Yani yule Ruby,
Huyu wa pili.
Ulimwoa Ruby?
huyu wa pili Ruby.
Na wakati namuoa huyu wa pili.
Rushaynah.
Simuoi kwa sababu nampenda. Huyu ni fimbo ya kumchapia huyu ajirekebishe. Mimi nampenda.
Kumchapa Ruby.
Okay. Nilimwambia Zama.